Lilikuwa ni suala la muda klabu ya Simba kuweza kutinga katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kushikiliwa shati kule nchini Zambia sare ya bao 2-2, na hapa nchini Tanzania Simba ameweza kutoa sare ya 1-1. Kwa hivyo klabu ya Simba imeweza kufuzu kwa tiketi ya magoli ya ugenini. Hivyo basi, afisa habari wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Ahmed Ally aliweza kuelezea mtazamo wake wa mechi jinsi ulivyo, na baadhi ya maneno ambayo Ahmed Ally amesema. Amesema ya kwamba Simba kila siku wanapata mpinzani mpya, na mashabiki ambao wanasema ya kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Mpira sio kila siku unafanana, na huo ndio mpira. Mpira huwa una matokeo tofauti tofauti na ushindi ni tofauti tofauti. Ahmed Ally aliendelea kusema kwamba wana Simba walishazoea ushindi ambao unapatikana katika miaka ya nyuma, unashinda ugenini na unashinda nyumbani, lakini safari hii mpinzani amekuwa mgumu kweli kweli. Lakini mwisho wa siku lile jambo ambalo Simba imetumwa na wana Simba limeweza kutimia, kufuzu katika hatua ya makundi. Ahmed Ally aliendelea kujinasibu ya kwamba klabu ya Simba katika hatua ya makundi ni sehemu ya mpito kuelekea malengo yao ya kufika nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, ndiyo malengo ya klabu ya Simba. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyaongea Ahmed Ally, lakini ikumbukwe tu ya kwamba baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanalalamikia performance ya golikipa wao mpya. Wewe umeonaje kiwango cha klabu ya Simba? Niandikie hapo maoni yako katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.